Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nicole.
Call Jober.
Eh? Vipi hapo ndugu yangu?
Ama dada wameshaamua kwamba unabidi uishi unavyotaka wewe, kwamba nataka mimi niwe wa hivi, niwe na sura ya hivi, niwe na shape la hivi. Kwa hiyo inabidi pesa yako ndio inaongea, inakupelekesha.
E bwana, hivi juzi juzi bwana Nicole aliweza kutuaga kwamba bwana anaelekea Takei kwenda kuboost matiti.
Okay. Tengeneza mambo fresh
Sasa alisema anaenda kutengeneza matiti yake ili yafanana na nini?
na wewe
Yaendane na wowowo, kwa sababu ilionekana wowowo limekuwa ni kubwa kuliko kifua.
ndivyo. Yep.
Kwa sasa ikabidi akarekebishe kifua ili kiendane na wowowo.
Na wowowo. Okay. Kwa maana yake sasa watu
Kwa sasa hivi ndo alivyokuja sasa, ndo katika muonekano wake mpya baada ya kuboost matiti.
baada ya kutoka mpya. Sasa kichwa sasa kichwa kimekuwa kadogo. Uone?
Si ndio watu tena wanasema hivyo tena?
Kwamba sasa kwa sababu hilo titi moja linataka kulingana na kichwa au na kichwa ni kidogo. Maana naona ya mimi hapo yani hapo yani hadi vichwa viwili ukiviunganisha hivi nisi na vyenyewe sio kwa vidogo sijui, maana kichwa kimekuwa kidogo sana kulinganisha na titi moja.
Umwangalia mbali. Yaani titi moja ni kichwa.
Ni kichwa kimoja. Kwa sababu inabidi sasa kidogo kichwa kiongezeke kidogo, yani unajua kidogo, yani chenyewe kama unaweza au kinyaga hakiongezeki kile.
Kichwa. Kichwa na kichwa kioge.
Kama kuna uwezekano ile fuvu useme ni gumu lile mifupa ile ndugu yangu haiwezi kanenepa. Fuvu lile.
Sasa kwani yani hivi yote ni kwa ajili yetu sisi.
Yani hapo sijaelewa.
Basi ndio nasema hivyo kwamba dada anajitengeneza na mwanaume anapasha gym kwa ajili ya
Mwanamke anajitengeneza kwa ajili ya mwanaume. Huenda kwa ajili ya wanawake. Huyu hapa sasa atakuwa na mshikaji wake ambaye anapenda hivi amuone akiwa katika yani akiwa na nandi wowo kubwa, matiti makubwa.
labda. Huenda.
Pamoto. Hatari sana kwa kweli.
Hapa Juma Lokole bwana kampost alafu na kusema he, kaenda kuongeza jido.
Jido ndo maziwa.
Labda.
Hatari sana. Ai, dada kaamua kwa kweli. Matiti yamekuwa makubwa.
Huyu hapa kaja akasema kwamba ataongeza vyote lakini sio siku za kuishi. Hayo ni maneno tu jamani.
Kwamba vyote fanya lakini sio siku za kuishi.
Unajua maneno haya ndio ya kukatisha ile tamaa.
Usiendelee kama kuna mtu anafikia kufanya hivyo ailishe.
Kwa sababu kwamba welo Saidi, kwa sababu kwamba hakika umenena, kwa sababu kwamba anahangaika na ya dunia wakati akifa sote tunaoza. Jamani. Sasa kwamba wewe pia una comment uweze kuongeza siku kwa kumtukana mwenzako.
Kwa maana yake ngoma draw.
Kwamba wewe pia una comment uweze kuongeza siku.
Hawezi kwa kumtukana mwenzako vibaya. Lakini si wanasema kwamba sometimes unaweza hii waga huwa inafikiaga tu yanajikubali. Yaani kama ukishaongeza matiti kufanya surgery, kuna mtu nionaga alikuwa anamuelezea, yani yeye kila siku alikuwa anaongezeka. Yaani kila siku anakuwa anaongezeka. Waliofanya surgery vibaya.
Kuna hizo na kuna surgery zile nanili bwana.
Zaje.
Inakuwa iongezeke, yani inakuwa ichange.
Yaani sisikia vibaya, yani wakizingua, yani unajikuta wanakuwa inakuwa tu kila siku.
Sasa kwa nini uende sehemu ambayo inazingua?
Si huwezi jua, yani huwezi jua wanakosea, yule si ni binadamu.
Nitakiwa hawa matajiri.
Yaani Mungu fundi ni Mungu tu ndo fundi. Lakini na binadamu ya kutengenezwa na binadamu, hakuna cha kwamba tu hapa hii ni OG. Yaani Mungu tu ndo fundi, akishatengeneza ametengeneza kwamba utaishia hapa.
Nasikia hapa kliniki ya mara kwa mara.
Mara kwa mara. Nitakuwa wewe uende mara kwa mara unakuwa si ndio hapo changamoto sasa.
Kwa siku ukifilisika ukakosa nauli ya kwenda Takei.
Ukosa ya kwenda kuangalia kwamba vipi asili yapo sawa au hayako sawa. Kwa sababu itakuwa kila mara kwa mara wakucheki, si uko sawa, endelea. Tena baada tena muda fulani tena njoo cheki kama uko sawa, unaenda kuangalia.
Kwa hiyo Nicole bwana anakula ujana kwa sababu kama nani kashamaliza.
Nini?
Mtoto anaye.
Mtoto ashapata, kwa maana yake asili kinabaki ni kula maisha.
Kula ujana. Nazisaka kwa shida usiku na shinda ba.
Anakula ujana. Kwa sasa hivi pesa kwa
Nazisaka kwa shida naenda Takei kutengeneza mwili na kula ujana.
sasa hivi huyu mwanamke inaonekana kweli ana pesa kama anavyosemaga yeye kwamba ni mkulima wa mchele. Si mkulima wa mchele, si ni waaja. Nakwambia mimi ni mkulima wa mchele.
Iringa kule.
Mchele ndugu yangu, sio mpunga, mchele. Watu walimkosoa sana, unalima mchele lini na lini? Mpunga mchele.
Huyu hapa anasema kwamba meneja wa kiwanda cha Asas.
Haya bana.
Mwingine anasema kwamba aongeze na kichwa maana anataka kuwa kama Dondora sasa. Dondora ndo nini?
Dondola si waga ni mdudu gani? Kiuno kama dondola. Si nyigu.
Ndo dondola. Kwamba eti aongeze na kichwa sasa. Ni kwa hawa hapa wanaungana na wewe kwamba kichwa kidogo kimekuwa kidogo.
Kidogo sasa hapo unajikuta unaonekana mtu wa ovyo sasa. Kwa hizi maana zile nguo ambazo alikuwa anavaa zamani inabidi abadilishe.
Kwani hazitatosha?
Hazitatosha. Yeye unaona zitakuwa kama alikuwa mlipimo kifua kwamba size fulani kimeongezeka sasa hivi. Kwa hiyo inabidi tena ubadilishe nguo.
Si tajiri.
Wana wadada.
Lakini mimi naona kapendeza.
Mimi sina comment.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu mwanamke bwana anaonekana hajapendeza kabisa. Mbona hivi lakini? Anasema kwamba Mungu wangu, huyu akikuziba uso si unakufa kabisa bila hata kuacha neno la mwisho.
Kwa ndugu na jamaa.
Kama tu akikuziba uso unakuwa unafanyaje mpaka kuziba uso?
Umekutana katika engo tofauti au mna hagi jamani. Afu ni mfupi hapa kama mimi hapa ndugu yangu, afu naishia kwenye maziwa yake. Ukija kutoka hapa shangaa mtu anaanguka chini.
Sasa kwamba nimecheka kwa sasa kwamba bado kichwa tu jamani, kichwa ndo kinaonekana bado ni kidogo. Kwa sasa kwamba afu kani broko bwana, kisa nilimnyima namba yangu ya simu.
Hajablokiwa, wewe ndio unajua aliweka umri ambao unatakiwa wa kutembelea kwenye page yake kuanzia miaka 26 kuendelea. Sasa wale ambao huenda unaonekana miaka hamfikishi, hamuoni.
Huyu mwingine sasa kwamba unamjua jina lake? Akasema anaitwa Nicole Joberi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kama una miaka chini ya 25 huwezi ona akaunti yake. Ameseti hivyo. Mimi nimefungua akaunti ipo hivyo pia. Sasa kwamba andika tena, hata mimi nimeona hivyo. Huyu anasema kwamba anaitwa nani? Mimi naomba kumjua jamani huyu mdada. Sasa kwamba ni mtindi tena asasi. Kwamba ni mtindi tena asasi kutoka Iringa kabisa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba sio mtindi wa Tanga kweli fresh huu. Huyu anasema kwamba na kalipaka mafuta balaa, limependeza limeng'aa.
Kama wowowo.
Sasa kwamba sijui wanaume kwamba mnaona kwamba sijui wanaume mnaona anawavutia. Huyu anaitwa Lulu.
Ni mdada.
Anasema kwamba anasema sijui wanaume nyie mnaona hapo anawavutia
Anavutia au
Huyu mwingine anasema kwamba baby utajua ujui. Kwa sasa kwamba yani anakuwa eti hamna kitu kizuri kama jamani, hata hapa wameandika matusi matusi kidogo. Kwa sasa kwamba sijui walitumia pampu ya baskeli kuyajaza. Walitumia pampu ya baskeli kuyajaza.
Hatari sana. Akajikuta amekuwa hivyo. Nicole.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.